Zaidi ya wanafunzi milioni 1 wa darasa la tatu wameanza majaribio ya mwisho wa mwaka ambayo ni ya kwanza kabisa katika mtaala mpya wa elimu humu nchini. Kinyume na imani kwamba ni aina ya mtihani, Wizara ya Elimu imeshikilia kuwa ni mazoezi ya darasani tu.
Ni matayarisho miongoni mwa wanafunzi wa darasa la tatu ambao ndio kwanza wanajitayarisha kushiriki majaribio ya kwanza kabisa chini ya mtaala mpya wa elimu wa 2663. Katika shule ya msingi ya Josu mtaani Githurai, wanafunzi katika darasa hili wapo ange na wanafurahia kwamba watajaribiwa. Karatasi hii iliyotayarishwa na Baraza la Mitihani nchini KNEC ikiashiria tu ni jinsi gani wanafunzi hawa watakavyotainiwa, wakishauriana miongoni mwao.
Why did the hyena wait for the
Ni hali kama hii inashuhudiwa katika sehemu tofauti nchini.
We are preparing to assess our grade 3 pupils to test how far they have gone in our competency-based curriculum.
Katika shule ya msingi ya Kakamega tayari majaribio ya kuasisi uwezo wa mwanafunzi kutekeleza majukumu ya kila siku yamekamilika sawa na wanafunzi katika sehemu nyingi nchini. Wanafunzi hapa wanangoja majaribio ya aidha kusoma au kusikiza na kufanya maamuzi katika lugha ya Kiingereza hapo kesho. Kwa sasa hofu ya mitihani imetupiliwa mbali licha ya baadhi ya shule kuonyesha kwamba zinajitayarisha kushiriki mitihani. Ni ujumbe ambao katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang aliurejelea alipozuru shule ya msingi ya Moi hapa Nairobi mapema leo.
We've been made and given a mind frame that anything that we are putting our children through to appreciate what they have learned in the last 1 year, in the last 6 months, is an examination. We are just monitoring.
Kipsang akiashiria kwamba sio kila mwanafunzi atahusishwa na kwamba zoezi hili linalenga kuiwezesha serikali kujumuisha ripoti itakayosaidia kuimarisha mtaala huo. Hamna matokeo yoyote, wanafunzi wote watapita kuingia darasa la 4 mwakani.
Thank you. Asante mwalimu.
Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.